Ikihitajika hela nitatoa mimi, diwani wenu sio mnyonge. Mungu akikupa mshukuru na umtangaze majaliwa yake aliyokupa. Lakini wananchi wetu hatutawachangisha, lakini nitaomba tushirikiane ili tu feel ile kitu ni mali yetu. Majengo oye! Kwa niwaombeni sana siku ya kesho kwenye majira ya saa 12 na nusu asubuhi. Tunafahamu kesho ni siku ya ibada kwa ndugu zetu wa Kristo, ruksa waende kwenye ibada, lakini sisi tukitoka ubakia twendeni tukaanze msaragambo. Na siku ya juzi nilikuwa na watu wa TANESCO, nilikuwa na watu wa TARURA, nilikuwa na watu wa HTM. Ndugu mbunge, nikwambie mheshimiwa mbunge, kabla mradi haujaja, mimi kama diwani wa kata hii nimefanya mambo yafuatayo. La kwanza, nimewaita wakuu wa taasisi wote, TARURA, TANESCO, watu wa idara ya maji na watu wa umeme. Tumekubaliana kwanza, kesho tunaanza kufungua barabara ili muda wote tuweze kupitisha magari kwenda eneo letu la shule ya sekondari. Lakini jambo la pili, watu wa HTM ninavyozungumza na nyinyi wako site, kabla mradi haujaanza tunaweka maji ya kutosha kwenye eneo la shule. Lakini watu wa umeme, ndugu yangu Kanuti alikuwepo hapa, ametuahidi mradi unapoanza na umeme unafika site, ili wakipaswa kujenga usiku na mchana tujenge shule yetu kwa manufaa ya watu wa Majengo.
Balozi, tumbebe Mustafa. Sawa sawa. Mimi nataka kufanya kazi, mimi kwa ajili nitarudi, si mnafahamu? Kwa hiyo ninataka kufanya kazi na Mustafa. Sawa sawa. Alafu yani mmeshaona diwani wenu alivyokuwa karibu na mbunge. Anaweza kuongea chochote na mbunge wakati wowote. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mumlete mtu ambaye ataanza hata hafahamiani na mbunge, si ndio hivyo? Jamani, ni lazima tumbebe Mustafa. Biology, maabara nzuri ya chemistry, maabara nzuri ya kompyuta na ya physics. Nataka mzazi yoyote kwenye nchi ya Tanzania ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto wake shule ya private nzuri aifikirie sekondari ya Majengo. Mustafa, halmashauri mtu wa kuja kufundisha Majengo tutamchuja na kumpima kweli kweli. Tunataka iwe sekondari ya mfano. Na nina ndugu zangu TAMISEMI, tutahakikisha tunachagua walimu wazuri kwenye kila somo waje wafundishie Majengo. Na Majengo kwa kuwa ndio katikati, tutaweka mifumo yote ya kiteknolojia na tutaweka nani kompyuta Majengo na TV ambazo zitaweza kufundisha wanafunzi wa Majengo, lakini na shule nyingine zitafundishiwa kutokea Majengo. Majengo oye! Tutafunga mifumo ya kiteknolojia. Wale walimu wazuri takaowavutia Majengo watakuwa wakiwa wanafundisha chemistry Majengo, Nyerere, kwa Msisi na kote kule wanasikiliza kutoka Majengo. Sijui kama mnanielewa watu wa Majengo. Iwe shule ya mfano kwenye mkoa wetu huu wa Tanga, na tutapambana kweli